Masiku ambayo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema amali, hakuna masiku yoyote ambayo alamalu salihu ahabbu ila Allahi, ambayo masiku hayo tendo jema lapendeza kwa Allah kuliko masiku hayo 10 ya siku zilizopita nyuma hapa. Ndani ya siku 10 hizo ikiwemo siku ya Arafa ambayo inaitwa siku ya atq, ya kuachwa huru watu na moto. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku ambayo Allah anakithirisha kuwaacha huru waja wake wengi kutoka motoni kuliko siku hile ya Arafa ambayo tayari tumeshapita. Mategemeo yetu ya kwamba tuwe tumesamehewa makosa na tuwe tumeachwa huru kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amin. Lakini ili tuweze kupata msamaha huo na tuweze kuwacha huru na moto, kuna masharti. Ili mwanadamu apate yale yaliyozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya ambayo yalipita nyuma punde, basi ni lazima kuna masharti. Na sharti kubwa ni kwa yule ambaye anahitaji huo msamaha, kwa maana ya kwamba inawezekana ukayafanya yale aliyosema Mtume, ukafanya matendo mema kwenye masiku 10 yale, ukawa umejitahidi sana, lakini usipate chochote kwa sababu ya kukosekana masharti. Ili mwanadamu asamehewe na ibada yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kuwa ukifanya amali hiyo unafutiwa dhambi, basi kuna masharti. Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna nukaffir ankum sayiatikum. In adatu sharti, ikiwa mutajiepusha na yale makabair, kuna madhambi makubwa yanaitwa kabair. Kwa hiyo ili wewe, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kwa mfano saumu yaumu Arafa yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita na ujao, ili uwe umefutiwa kweli, ni lazima iwe intajitanibu kabaira ma tunhauna, iwe ulijiepusha na makubwa, madhambi makubwa makubwa. In lam tajtanib kabaira fala maghfira laka, kama haukujiepusha na madhambi makubwa makubwa ambayo sheria imeita kabair, haujapata msamaha. Utakuwa ulifunga Arafa, ulifanya uliofanya na masiku 10 uliyatumia vizuri, lakini umeambukia patupu, hakuna msamaha huo, kwa sababu msamaha Allah ameufungashia na sharti watu wajiepushe na madhambi makubwa. Ukijiepusha na makubwa makubwa, nukaffir ankum sayiatikum, basi tutakufutieni haya makosa yenu mengine madogo madogo. Wataalamu wanasema idha ntafa shartu intafa almashrut, ikikosekana sharti basi na kile kilichowekewa sharti kitakosekana. Ikiwa ili usamehewe ni lazima ujiepushe na madhambi makubwa, kwa hiyo haukujiepusha, manake hakuna msamaha. Tulijue hili, maana wengi wetu tukitajiwa hadithi au aya zinazungumzia fadhila za mambo mema katika masiku fulani, wengine tunakuwa na mori wa kukimbilia kuyafanya, lakini mtu unakuta anafanya matendo mema, lakini huku kazama kwenye maasi ya makubwa makubwa, inakuwa sawa sawa na sifuri tu. Ukifanya makosa makubwa, na makosa makubwa yako mengi jamani, yako mengi mengi mengi, min an tuhsa, yako mengi, yani hayawezi kudhibitika. Sio yale saba yaliyotajwa kwenye hadithi peke yake ndio yale tu, yametajwa makosa makubwa makubwa katika hadithi mbalimbali, ukiyakusanya ni mengi sana. Kuna hadithi moja imetaja saba pale aliposema Mtume, ijtanibu saba almaubikati, jiepusheni na madhambi makubwa yenye kuangamiza saba. Akasema shirku billah, kumshirikisha Allah, asihru, kukwanga, uchawi, yani qatlu nafsi allati harrama Allahu illa illa bilhaqi, kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuliwa ila iliyo kwa haki, wa akli riba, kula riba, wa akli mali alyatim, kula mali ya yatima, wa kadhfi almuhsanati alghafilati, na kumsingizia watu waliokuwa wamejiepusha na mambo ya zinaa, watawallia yawma zahfi, na kutoa mgongo ukakimbia siku ya mapambano. Si kwamba ni haya tu, kuna hadithi nyingine zimetaja mengine. Kwa mfano Mtume sallam alisema min alkabair an yashtima arrajulu walidayhi, miongoni mwa kabair ni mtu kuwatukana wazazi wake. Kuna hadithi imetaja hilo pia. Katika kabair vile vile ni mtu kuwatukana wazazi wake. Akaulizwa, wa hal yashtimu rajulu walidayhi ya Rasulullah, hivi yawezekana kweli mtu akatukana wazazi wake kweli? Akasema ndiyo, kwa sababu yasubu aba ahadin wasubu abahu, atatukana baba wa mwenzake, atatukaniwa wa kwake. Wayasubu umma ahadi, atamtukania mama wa mwingine, fayasubu ummahu, naye atatukaniwa wa kwake. Fadhalika kad shabbahu, amemtukana mwenye wake, yeye ndiye aliyosababisha. Kama hakumtukana mzazi wa mwenziwe asingetukaniwa wake. Kwa hiyo katukana wa mwenzake, ikawa sababu ya kutukaniwa wa kwake, kamtukana mwenyewe. Ni katika makosa makubwa pia. Lakini pia katika makosa makubwa vile vile, miongoni mwa makosa makubwa Mtume sallam amesema wa kaulu zur wa shahadatu zur, maneno ya uongo, yani kusema uongo ni katika kabair. Je, tumefunga Arafa, tulifanya sijui ibada mbalimbali katika makumi kumi lililopita hilo la nyuma, lakini je, tumejiepusha na kusema uongo? Je, tumejiepusha na shahadatu zuri, na ushahidi wa uongo? Ni katika kabair. Kwa hiyo ili wewe upate msamaha ni lazima ujiepushe na madhambi makubwa makubwa ambayo ni mengi. Alhasad ni katika kabair vile vile. Husda ni katika kabair. Lakini kila wakati binadamu twaishi kwa kuhusudiana, halafu unamkuta mtu anafunga kila Alhamisi na Jumatatu, pengine na kila mwezi siku tatu anafunga na kadhalika anafanya, lakini mambo makubwa haachi. Zinaa imeenea, ni katika kabair, kwa sababu watu wengi tunajua kabair ni yale saba yaliyotajwa kwenye hadithi ile tu. Hapana, hadithi zimekuja tofauti tofauti kuyataja na kuyadondoa katika kabair, makosa makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza na akatuwekea sharti ili tupate msamaha, lazima tujiepushe na hayo, kwa sababu makosa makubwa hayasameheki kwa wewe kufanya tendo fulani, eti umefanya tendo fulani lifutike kosa lako fulani. Hapana, makosa makubwa yanafutika kwa kuleta taubatan nasuha, lakini hayafutiki kwa kule kufanya tendo. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapotia udhu akanawa mikono yake, yanafutika makosa madogo madogo ambayo aliyachuma kupitia mikono yake. Anaponawa uso, basi yanafutika makosa ambayo madogo madogo yaliyochumwa kupitia na kiungo chake cha uso, na hivyo hivyo kila kiungo. Lakini ili yafutike hayo, lazima intajitanibu kabaira ma tunhauna, lazima ikiwa mutajiepusha na yale madhambi makubwa makubwa ambayo mmekatazwa, ndio nukaffiru ankum sayiatikum, tutakufutieni makosa yenu madogo madogo. Watukufu wa Kiislamu, katika hutuba yangu ya nyuma iliyopita tulizungumzia au nilizungumzia kuhusiana na ibada asiri, miongoni mwa ibada za siri ambazo tumeghafilika nazo sana. Maana ibada zimegawika aina mbili, kuna ibadatun dhahira na ibadatun sirriya. Kuna ibada za dhahir za wazi na kuna ibada za siri. Hizi ibada za siri ndiyo zina fadhila zaidi kuliko ibada za dhahir. Ibada za dhahiri ni zipi? Ni kama hii sala. Ukiswali kila mmoja akuona kama unasali, na watu watasifia fulani, mashallah anasali, na siku ukikimbia kidogo watakumbona hatukuoni siku hizi. Ni ibada za dhahir.
Lakini ibada ya siri ni zile ibadatun qalbia, zile ibada za moyoni. Katika hutuba yangu moja iliyopita nyuma tulizungumzia ibada ya nia. Kwa wale ambao walikuwepo wanakumbuka kwamba ibada ya nia ni katika ibada tukufu na ni katika ibada za ndani ya moyo, ni ibada za siri. Wewe hakuna mtu wajua, wewe na moyo wako, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada yoyote itasihi kwa kutegemea nia yako, na nia ni wapi? Ni moyoni. Hili tulilizungumza katika hutuba iliyopita nyuma huko. Sasa leo tunaingia katika ibada nyingine, katika ibada tusiria vile vile, nayo ni tauba, kutubia. Tauba ni katika ibada za siri pia. Ni wewe na Mola wako. Unapofanya kosa ukatubia, anayejua kwamba wewe kweli umetubia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu hawezi wakajua. Binadamu wanaweza akakuona wewe unavaa kanzu kubwa, unavaa kilemba kizuri, unavaa majoho na vidude gani, wakaona huyu ni walii mcha Mungu, kumbe ndani yake kuna mambo mabaya sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Tauba katika amali tukufu, ukiitoa ile tuliyoizungumza nia, ambayo ni ikhlas kwa lugha nyingine, basi kinafuata at-tauba. Watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihuna, tubieni kwa Allah enyi waumini kwa makosa yote ili mupate kufanikiwa. At-tauba wajibun, toba ni jambo la wajibu ala kulli muslimin wa muslima, kila muislamu wa kike na wa kiume ni wajibu, lazima awe na kitu chaitwa tauba. Na tauba ni katika amali moja ambayo Allah aipenda sana. Mtume akasema, altaibu mina dhambi kama la dhamba la, mwenye kutubia kwenye makosa ni kama ambaye hana kosa. Tauba, kutubia ni katika amali moja kubwa sana inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa kimoja maarufu sana. Nabii Musa alayhi salam, kuna kipindi kulitokezea ukame wa mvua, akatakiwa na wafuasi wake wende wakasali sala na kuomba dua Allah awaletee mvua. Musa hana tabia ya kuomba dua akakataliwa, kwa sababu ni manabii katika rusul. Akaenda kuomba, lakini mvua haikunyesha. Nabii Musa alayhi salam akamwambia Allah, ya Rabbi, imekuwaje? Nimekuomba, lakad da'autuka falam tastajib li, nimekuomba haujanijibu, kwa nini ya Rabbi? Allah akamwambia Musa, lam ajibuka lianna fi sufufi almusallina rajulun asi, sija kuitikia ombi lako kwa sababu miongoni mwa safu wa maamuma wako kuna mtu ni muasi, ameniasi na hasira naye. Kumbe watukufu Islam, maasi yana shu'um, shu'umul maasiya, nukhsi, nukhsi, maasi yana nukhsi kweli kweli, yani yanasababisha kutokupatikana mambo fulani ambayo wewe wayahitaji sana, lakini kwa sababu ya maasi basi kunakosekana jambo fulani. Maasi yanazuia kupatikana jambo jema. Anamwambia sikukujibu kwa sababu ndani ya wenye kuswali kuna mtu ameniasi na hasira naye, kwa hiyo sikuitikii dua yako hata yakhruju, mpaka atoke huyo jamaa. Musa alayhi salam akatangaza akasema, jamani, tumeshindwa kujibiwa dua yetu kwa sababu miongoni mwenu kuna mtu anamasi Mola wake, Allah ana hasira naye, kasema haleti mvua mpaka atoke. Anayejijua amemwasi Allah atoke, sisi tumuombe Mungu tupate mvua. Ni kishindo. Nani anatoka katika mazingira kama hayo? Watoto wamuone kumbe ni yule. Hakuna aliyetoka, lakini mwenyewe ajijua, rohoni mwake anajua sasa nitaadhirika, sasa hivi nitaadhirika, pamoja na kwamba sitotoka hapa, lakini uwezo wa kuniadhiri Musa anao.
Kwa sababu manabii waliopita nyuma ilikuwa wanapomtafuta muasi aliyekosea, basi walipewa uwezo wa kupeana mikono, basi kila mmoja apite anipe mkono, muasi huganda mkono wake na nabii. Sasa jamaa ana hofu, ajua sasa nitaadhirika sasa hivi. Alichokifanya akatubia yeye na Mola wake, akatoa ahadi kwa Mola wake ya kwamba ya Rabbi, nakuomba nisamehe makosa yangu. Yeye na Mola wake, wala hajatamka maneno watu wakasikia. Ya Rabbi nisitiri na kuahidi sitorejea tena na kosa hili. Allah alipouchungulia moyo wake akauona una ukweli, akamkubalia. Mara mvua imeshuka. Nabii Musa anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi lam yakhruj, huyo mtu uliyesema huleti mvua mpaka atoke hajatoka. Sasa kwa nini umeleta mvua? Allah akamwambia laqad taba taubatan nasuha, huyo jamaa nimeteremsha kwa sababu ameshatubia kwangu toba iliyotakasika. Nabii Musa alayhi salam akasema ya Rabbi arifni, nifahamishe nimjue. Akamwambia Musa, satartuhu wa huwa asin afadhahu wa kataba ilayya, nilimsitiri wakati ameniasi, nimemsitiri, nimfedheheshe wakati sasa hivi ameshatubia kwangu. Kama kumfedhehesha, ningemfedhehesha wakati ule nina hasira naye ananiasi, na sikumfedhehesha, nimemsitiri. Leo nimfedheheshe katika hali ashatubia, siwezi kukwambia ni nani. Hii yote kuonyesha mapenzi Allah subhanahu wa ta'ala anavyopenda ibada ya kutubia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutolea mfano wa furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala watu wanapofanya ibada ya tauba. Akasema lillahi ashaddu farha, Allah ana furaha kubwa zaidi min ahadikum, kuliko mmoja wenu ambaye sakata ala ba'irihi, aliyedondoshwa kwenye mnyama wake, wa ala ba'irihi, na juu ya mnyama wake, taamuhu wa sharabuhu, kuna kinywaji chake, kuna chakula chake, akadondoshwa, alafu mnyama akakimbia. Tena fi ardhin falatin, katika ardhi ya jangwa, kurudi hawezi, kuenda safari hawezi kufika, yuko jangwani. Usafiri umemkimbia, tena umemkimbia ukiwa juu yake una chakula, una maji, yote kakimbia nayo. Asema mtu huyu akakaa pale faaisa, akakata tamaa, maana anajua ni kifo tu, maana safari kwa miguu haitembeleki, ni pahala mbali, na pia atakosa chakula, chakula hana, hawezi kuishi pasi na chakula, chakula akakimbia nacho mnyama. Basi akakaa kitako, kapata sehemu kuna mti, akajistiri pale, anasubiri tu rehma ya Allah imtokee. Mara akashikwa na kilepe cha usingizi, kalala. Kuja kushtuka, fa idha huwa hiya, tahamaki anamkuta mnyama wake karudi, kasimama mbele yake. Karudi pale tena na vinywaji vyake viko pale pale na chakula chake kiko. Fa akhadha bi khatamihi, akashikilia kamba ya yule mnyama, halafu akapanda. Basi kwa ile furaha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Mwenyezi Mungu wewe ni mja wangu na mimi Mola wako. Kajiita Mola yeye, asema akhta min shiddati lfarhi, amekosea kwa sababu ya furaha tu. Mfano huu sisi hatuuelewi kwa sababu mambo ya ngamia hatuyajui, twajua mazingira tulionayo. Mi huwa napiga mfano, we kama una pikipiki yako, una gari yako, unkwenda safari ya mbali, chukulia umekwenda safari ya mbali, masafa makubwa sana, hakuna majumba njiani, katikati ya safari yako gari yako ikazima au pikipiki yako ikazima, piga stata haikubali, piga stata haikubali, na gari yako pengine ni automatic, maana zina shida zikiwa hizi manual haipigi, basi unasubiri mtu, unamkamata huyu, sukuma sukuma, unasukuma, unashtua, mara limekwenda mbele. Lakini automatic haishturiki kama hivyo. In case upate mtu akuazime zile, sijui ndio waya gani zile, mimi sijui jina lake, mwazijua nyie. Sasa umekosa hicho kitu, kila ulivyojaribu kupiga starter gari haiwaki, Ukapiga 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 mpaka betri imekwisha chaji, haizungushi tena, inazungusha kidogo kidogo sana, mpaka unasema sasa basi. Umekaa ukaingia kwenye gari lako, ukachukua siti yako, ukalaza, umelala, wasubiri rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hauna uhakika tena wa safari. Mara umelala, umechoka kulala, ukashtuka, ukasema hebu ngoja nimuombe Mungu tena, bismillahir rahmanir rahim, ukapiga pa kitu kikawaka. Furaha yako vipi? Mimi nafikiri hapo kwanza accelerator huiachii ili isije ikazima. Utakamua kweli kweli, pi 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 pi, utakamua kweli kweli. Yaani usije ukafanya kosa likaja likakuzimikia tena. Furaha yako hapo basi yatafanana na huyu, unaweza ukamwambia Rabbi anta abdi wa ana rabbuka, Allah wewe ni mja wangu na mimi ndiyo Mola wako. Ni kwa sababu ya furaha. Kwa hiyo Mtume sallam anasema Allah ana furaha zaidi ya hiyo, kwamba mja wake kapotea, kama vile alivyokupotea mnyama wako ukawa ushakata tamaa, tena wa thamani sana mnyama wako, halafu karudi. Ndio hivyo hivyo Allah mja wake kapotea, kakimbia, hana haja na Mola wake, kamkimbia. Leo kaja kakuta mja karudi mbele yake, Allah karudi kwake, anapiga magoti, Allah anafurahia sana, anafurahia sana. Kwa hiyo ni katika ibada za siri ambazo Allah anazipenda sana, lakini sisi ni katika ibada ambazo hatuna. At-tauba, toba ni wajibu tena kwa kila kosa utubie. Na maulama akasema, na hiyo toba kwa sababu ni ibada, lazima ina masharti. Jamani, katika tofauti ya ibada na ada, zingatia, lazima ibada ina masharti. Ada haina sharti. Ukikuta ibada haina masharti, fanya wasiwasi, ujue kwamba hiyo ibada wametunga watu. Lakini kama ni ibada kweli kweli, lazima ina masharti. Kwa kuwa tauba ni ibada, basi lazima ina masharti. Wakasema maulama, toba ina masharti, na toba zimegawika aina mbili kwa kutegemea maasi uliyoyafanya. In kana almaasiyatun bainaka wa baina rabbik, ikiwa maasi hayo unayoyataka kuyatubia ni maasi kati yako na Mola wako, basi fasharatuhu thalatha, ina masharti matatu. Ili ukubaliwe toba yako lazima ipate vigezo vitatu. Haikutimia vigezo vitatu, toba yako ni bure vile vile. Kwanza anasema an yakli anil maasiya, lazima ang'oke kwenye maasi. Yaklia, imetumika neno yaklia, qalaa ni kung'oka kitu. Kitu kiking'oka manake kuota ni shida. Ang'oke kwa maana aachane kabisa na hilo kosa. Sio leo astaghfirullah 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 astaghfirullah, asubuhi jioni umerejea. Hapana. Yani thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma isdadu kufra lan yaghfira Allahu lahu. Unaamini mara umekufuru, unaamini umekufuru, Allah asamehe. Kwa hiyo sharti la kwanza toba yako ikubalike, ikiwa kosa lako ni wewe na Mola wako, lam yataallaka bihaqin adami, halikufungamana na haki ya kiumbe, basi sharti tatu lazima zitimie. La kwanza ung'oke, yani uachane kabisa na hilo kosa, yani hilo kosa iwe basi tena, ufute kabisa kwamba hilo kosa umeng'oka, umeachana nalo. Lakini sharti la pili wakasema wa an yandama ala fi'liha, na lazima awe anajuta kwa nini alifanya. Lazima kupatikane majuto, iwe binadamu huyo anajuta kwamba ilikuwaje mie, ilikuwaje, ajute, sio ajisifia. Leo wengi wetu twatubia huku tukijisifia, na mkuta mtu pengine kashafanya zinaa sana, basi anajisifia, wakipita madada fulani asema ah, Siku hizi hakuna vijana bwana we, enzi zangu bwana we, apiti kama vile bwana, lakini wapi, shatubia au hujatubia? Wajisifia we. Kwa hiyo lazima ujute, sio ujisifie useme ah, enzi zangu bwana. Na akitokea mtu akikukumbusha mzee fulani vipi, mwambie bwana, acha ujinga, usinitajie kitu kama hicho. Yaani uwe mkali sana, mwambie ujinga, usilete ujinga huu tena, kataa kabisa, mimi sijafanya hicho kitu. Sio unajisifia ah, wapi ndio tena tushapita bwana, lakini unakumbuka, mnakumbushana hapo, haujajuta. Kwa lazima sharti la pili ujute ala fi'liha, lakini sharti la tatu wa an ya'zima alla yauda ilayhi abadan, atie azma ya kwamba hatorejea tena kosa hilo milele. Uachane kwanza, pili uwe unajuta, tatu utie azma ya kwamba hautorejea tena. Yakitimia masharti matatu haya na kosa likawa ni lako wewe, bainaka wa baina rabbik, kati yako na Mola wako, fakatama shurut, sharti itakuwa zimetimia, wa qabila taubatuk, na itakubalika toba yako. Lakini wa in fukida shartun min hadhihi shurut, ikikosekanwa moja katika masharti haya, lan yasiha taubatuk, haitasihi toba yako, hata ukileta istighfari nyingi, kaa na tasbihi lako kama nyororo la pikipiki, ulete tu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, milioni 10 lete, hautakubaliwa toba yako ikiwa sharti moja halikutimia. Maana wengi wetu ajua toba ni ile kusema tu astaghfirullah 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 astaghfirullah, alafu anafanya tena. Hapana. Na watukufu Islam, tufahamiane ya kwamba at-tauba la yu'jizuhu ay ma'sin maghfira, toba haishindwi na kufuta kosa lolote. Toba haishindwi kufuta kosa lolote ikiwa toba imetimia vigezo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Waambie Muhammadi, waja wangu waliodhulumu nafsi zao wasikate tamaa kupata rehma za Mola wao, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Hakuna kosa ambalo Allah hasamehe. Hata kama umefanya kosa, madhambi yako ukiyaweka hapa yagusa mbingu, basi utakapomuelekea Allah kweli kweli, Allah atakupa msamaha. Tena yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, Allah anayageuza yale maovu yako yanakuwa ni mema. Sasa jinsi yanavyoipenda tauba ile, ukitubia basi yale makosa ambayo ulikuwa nayo Allah anayageuza kuwa mema. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, anayabadilisha maovu yao yanakuwa mema. Kama ulikuwa na madhambi ukiyamimina hapa yafika mbinguni, basi sasa yatakuwa thawabu hizo. Baada ya kuwa zilikuwa dhambi zitakuwa thawabu sasa hizo. Allah anazigeuza yanakuwa ni mema badala ya kutubia taubatan nasuha. Lakini in kana almasi ikiwa makosa uliyoyafanya yataallaqu bihaqin adami, yanafungamana na haki ya binadamu, haki ya kiumbe, fashartuhu arbaa, masharti yake ni manne. Kwanza matatu haya yapatikane, lakini linaongezeka jingine moja. Yaani wewe kama mfano umedhulumu haki ya kiumbe mwenzako, na dhulma iko ya aina nyingi. Wengi tunafahamu dhulma ni kumchukulia mtu hela yake tu. Si kumchukulia mtu hela tu na kiwanja chake na nini, hata kumvunjia heshima pia ni dhulma. Kwa ikiwa kosa lako linafungamana na haki ya binadamu, kwa kuleta masharti matatu tu, bado haujasamehewa, toba yako haijasihi. Ni lazima utekeleze sharti la nne. Lipi? Ikiwa in kana haqqan, ikiwa ulichukua haki ya mwenzako, raddahu ilaihi, basi lazima uirejeshe hiyo haki. Sio ukae tu astaghfirullah astaghfirullah, najuta mie, sifanyi tena mie. Rejesha cha watu.
Alafu cha watu unacho tu, au ndio ushakila basi. Haiendi hivyo, haiendi hivyo. Ni lazima kile ulichokidhulumu ukirejeshe. Kwa kukaa tu eti ukaacha moja kwa moja kosa hilo, ukajutia tu ukasema sifanyi tena, bado ni lazima urejeshe hicho ulichodhulumu. Ikiwa ni haki uirejeshe. Wa in kana haddu kathfi, ikiwa ni kosa ulimsingizia zinaa, ulimsingizia uongo, makannahu ilaihi, basi kwanza ukatake msamaha na ukamuweke vizuri, akae vizuri. Kivipi? Wewe ulimtangazia usimuone vile bwana ushea na kitu, mzinifu mkubwa yule, nakwambia kwa watoto wa watu hatari. Kwa hiyo sasa kila apitapo watu wanasema ah, wanaanza sasa. Ukaitoe hiyo sumu, hiyo sumu ukaitoe, upite mle mote useme jamani, nilikwambieni fulani kwamba yuko 1 2 3, nilimsingizia sio kweli. Ili sasa kama watu wakimuangalia vibaya, sasa akipita aangalike uzuri. Utasema hilo zito, ukijua hilo zito ndio maana usifanye. Sasa ukijua kwamba hilo zito, maana yake ukishajua kwamba ni zito, hautakiwi kufanya kusingizia watu. Na si kusingizia zinaa tu, usingiziaji wowote wa jambo lolote ambalo umemsingizia mtu, kwa kukaa tu ukatubia astaghfirullah, ukajuta, sijui ukaeka azma sitorejea, ukaacha moja kwa moja, haijatosha. Lazima uende ukamuombe na msamaha na ukatoe ile sumu kule ulikokwenda kusingizia, ukawaambie jamani, fulani nilikwambieni hivi, lakini hayuko hivyo. Kwa kukajalia nyumbani kwako tu ukavuta adhkari, sijui astaghfirullah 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 astaghfirullah, lete hata milioni 20, toba yako haitakubalika kwa sababu itakuwa haikutimia vigezo. Na kwa kuwa toba ni ibada, lazima itimie vigezo katika masharti. Ibada ikikosekana sharti, manake na ibada haikubaliki. Kwa mfano sala, eti umeswali haujatia udhu, itakubalika vipi wakati udhu ni sharti? Umekuja kuswali haujajisitiri vile itakiwapo kujisitiri kisheria, wewe swala yako haitokubalika kwa sababu umekosa sharti. Kwa hiyo vile vile na katika tauba, ukikosa masharti ya tauba, hata ukitubia toba yako inakuwa batil, haikubaliki. Kwa hiyo kila ambaye anajijua amefanya makosa, na hakuna ambaye hana makosa, tusidanganyane. Tena makosa yote aina mbili. Tunayo makosa tuliyomkosa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunayo makosa tuliyowakosa wenzetu, viumbe wenzetu. Twatakiwa tuyatubie yote, tena utubie yote. Ukitubia kosa fulani ukatimiza masharti, litakalokubalika ni hilo tu, mengine yatabakia pale pale. Usije ukawa mathalan unakosa la zinaa ukaleta tauba ya zinaa tena ikakubalika kweli kweli, masharti yote yakatimia, ukafikiria ndio toba hiyo itafuta na wizi ulioiba. Hiyo itakuwa ni toba yako uliyeileta kwa zinaa. Yale mengine kama kuna pala uliiba, kuna pala ulifanya nini, itakuwa bado yako pale pale. In case utubie toba ya jumla. Toba ya jumla mvipi? Kwa mfano unaambia Rabbi, nisamehe makosa ya Rabbi niyajuayo na nisiyoyajua. Ya Rabbi, niliyoyafanya dhahiri na niliyoyafanya siri. Kwa mfumo kama huu hapa itakuwa unaleta tauba kwa maana ya makosa yote. Lakini ukisema ya Rabbi nisamee mie kwenda kufanya zinaa na ina maana umeomba msamaha wa zinaa tu. Wabaki alaihi albaqi, yatabakia makosa mengine pale pale, yatakuwa yapo hayajafutika. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Allah anasema enyi mlioamini, tubieni kwa Allah toba iliyotakasika.
Asallahu an yukaffira ankum sayiatikum, uhakika kabisa mkitubia Allah atakusameheni makosa yenu, atakusameheni makosa yenu, wa yudkhilukum jannati, na atakuingizeni katika bustani zake, katika pepo zake. Yauma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, ile siku ambayo Allah hatompa hizaya nabii wake na wale walio pamoja na mtume huyo hatowapa hizaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Ud'u Allaha wa tuminu bil ijaba au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a bihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati al-qudusi wa thallatha bikum ayuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ij'alna minal ladhina yattabi'una al-qawla yattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna minal ladhina yastami'una al-qawla yattabi'una ahsana. Allahumma a'tik rikabana wa rikaba baina ummahatina minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allah al-jalil al-karim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.